Mjambo tena ndugu zangu, na imani mnaendelea salama. Kama vile nilivyowaambia, message yangu inafaa siku tatu hivyo, nikawaambia, acha kwanza nikumbushe, niliwaambia kama kikundi cha M23 kinaenda vunjwa, na nikawaambia kwamba hata msemaji wa serikali Patrick Muyaya alishazungumzia hilo kwa muda mrefu sana. Wanyarwanda wanamkashifu hivi, vilipanda vikashuka, lakini ukweli ni kwamba kikundi cha M23 kinaenda vunjika kwa kuwa Rwanda ilikuwa inatumikisha Wanyamulenge na wengine baadhi ya watu ambao wanajiita kama wanaongea Kinyarwanda kwa madai ya kwamba waseme kwamba wao ni Wakongomani. Manake ewo ni Banyarwanda, lakini wanasema kwamba ni Wakongomani, wanakia kupigania haki za Wakongomani na wanatia baadhi ya Wakongomani wamoja kwenye vyeo vya juu huko ili waonekane kwamba hiki chama ni cha Wakongomani, na wanavyoimba wanasema kwamba wao ni Wakongomani. Sasa ndugu zangu, habari ni hii. Huko Doha, Qatar, ambapo mazungumzo iko inaendelea kati ya serikali na M23, manake kijeshi cha Rwanda kinavyojibadili majina, kimeumbuliwa. Nikisema kuumbuliwa sijui umenielewa. Maana yake kimewekwa hadharani kwamba sio kikundi cha Wakongomani. M23 sio kikundi cha Wakongomani, wasiwadanganye. Marekani inaomba maelezo. Kwa sababu gani? Kwenye mazungumzo yote ambayo yako yanafanyika Doha, serikali imeshakusanya mahitaji yake 90%, maana yake 90% ya vitu ambavyo serikali ilikuwa inaomba, vyote serikali imepewa majukumu yake kama serikali. Kikundi cha M23, majeshi ya Rwanda ambayo yalikuwa yanatetea, sijui yanatetea haki za Wakongomani ambao wanaongea Kinyarwanda, 100% hata moja hawajapata. Kwa ufupi, hata hizo 10 ambazo wako wanajipiga kifuani zikingali zinajadiliwa, lakini niwaambie tu ukweli ni kwamba hakuna chochote ambacho M23 itapata. Kwa sababu gani? Walijidanganya kwa sababu serikali kipindi cha nyuma iliwahi leta batu benye bana represente communauté Banyamulenge, kwa sababu Rwanda ilikuwa inasema kwamba M23 ilikuwa inatetea haki za Watusi na Banyamulenge. Unasikia? Sasa serikali kwa ile hatua ya sita ambayo wamefanya ilitaka benye banaongoza au benye bana represente Banyamulenge kule Doha. Wakabambana na Wanyarwanda, Wanyarwanda wakaanguka chini. Na tunawashukuru kwa hilo kwa sababu wametetea haki na haki za wakwao, tena wakatetea haki ya nchi ambayo wamoemo kama nchi yao ambayo iliwapa uraia. Unasikia? Sasa jana Wanyarwanda nao walileta Mnyamulenge. Na hivyo jana walileta Mnyamulenge. Cha kushangaza ni Mnyamulenge, hatubishi, ni Mnyamulenge. Hata ukiangalia kitambulisho chake kinaandika Mumarekani wa originale wa Kongo. Sasa wakati walivyotizama kitambulisho, huyu ni Mnyamulenge kabisa, lakini ana uraia wa Marekani. Anakuja kujaje kuingilia masuala ya Kongo na Rwanda? Marekani kasema hayaishii hapa, mtupatie maelezo Wanyarwanda, inakuwa kuwaje raia wa Marekani na passport ya Marekani anakuya kutetea haki za Wakongomani ambao wanaongea Kinyarwanda?
Sasa hapa niko nawaambia M23 watatuma makomunikasio yao. Kwanza siyaona hata moya depuis jana, hawayasema chochote kwa juu, kamba iko shingoni. Nakwambia Tshisekedi anawafinya, yani iko napiga za kukichwa, hawana maelezo. Ule jamaa Marekani itamshikia hatua, wewe subiri. Na hivi sasa serikali ya Kongo ilishapana liste ya Wamarekani wa Kongomani wanaoongea Kinyarwanda walioenda Marekani kwa jina la Wakongomani, alafu wanakuja kushirikiana na vikundi vya kigaidi nchini Kongo. Liste imeshatolewa, wale wote Trump anawanyang'anya uraia na anawarudisha kwao Rwanda. We msubiri, ni mambo ambayo ilishaanziwa kwenye ngazi ya upelelezi, manake CIA na FBI nchini Marekani. Hii inawapa ili muanze jikagua. Ulisafiri unatoka Marekani unasema unaenda Kenya. Ulisafiri unatoka Marekani unasema unaenda Uganda. Ulisafiri unatoka Marekani unasema unaenda Burundi. Utahadisia ulichoenda kufanya huko. Na wengi wenu mulishiriki kwa kuchangia michango ya kifedha ili kuongeza nguvu ya makundi ya kigaidi. Maliste zote serikali ilikuwa nazo, watu wote wako kwenye list. Marekani imechukua, inasema inaenda kufanya uchunguzi. Ndio kwa maana nawaambia, na ikasisitiza kwa nguvu na uwezo wa Marekani, kasema wanapaswa kusaini mkataba wa amani, hatutaki kelele na tunataka utulivu, ili wakongomani nao pia waone maendeleo ya nchi yao na maendeleo ya gisi mali zao zinafanya kazi. Mnasikia hivyo vitu? Sasa tunaita wito kwa kila kijana aliyejiingiza au ameingizwa kwa nguvu kwenye kikundi cha wagaidi cha M23 ambacho kinaongozwa na Rwanda. Ukipata nafasi chomoka. Ukipata tu nafasi chomoka. Wewe jitoe, jipresente kwa wazalendo au kwenye serikali ya kijeshi cha Warundi. Pana kijeshi cha Warundi, pana wazalendo, pana kijeshi cha serikali pale. Jipresente, mambo ni mabaya kwa upande wa Rwanda na M23. Mambo ni mabaya, wasiwaflate, wanabatumia mainfo zenye hazieleweki. Ukweli ndio huyo ninauwapa. Tena niliuongea kwa Kiswahili ili ndugu zangu wa Nord and Sud Kivu wasikie. Unasikia? Musikie kwamba mambo yanaenda malizika. Hizi zote ni hatua kuanzia mkataba uliosainiwa Washington. Ukienda unaangalia zile etape au vipengele gisi namna mambo yataenda yanafanyika, ndivyo yanavyoenda yanafanyika. Kama pako kitu chenye hakijakamilika ni kwa sababu panabakia pointi tatu ambazo ni za kisiasa zaidi kati ya Rais Felix Tshisekedi pamoja na huyu Mborere wa Rwanda ili wamalize tofauti zao. Ila hata hizo tatu ni kuhusu uchumi, na uchumi upo wapi? Uko Kongo. Sasa masharti ni yale yale, majeshi ya Rwanda yaondoke ili serikali ya Kongo irudi nafasi zake, itie mamlaka na masharti na njia njema ya kufanya biashara. Ndivyo watakavyofanya biashara vya kikanda. Maana yake ile bako wanasema sijui economique kama economique regionale kama economie regionale, yale yatafanyika kama Rwanda inaondoa majeshi na Marekani imeamuru Rwanda aondoe majeshi na M23 warudi walipotoka, sio Kongo mnavyosema eti watarudi kwenye mlima Sabyinyo. Kama Sabyinyo hawaendi huko, wanarudi kwenye makambi ya wakimbizi, kwa sababu wao wanasema wamechoka kuikala kwenye makambi ya wakimbizi. Watarudi huko wawakute huko, alafu waanze angalia umoja umoja. Wanauliza umoja umoja, ulitoka wapi? Mamako nani? Tate yako nani?
mlima au quartier, sijui ulizaliwa wapi, unasema mkubwa wa yo. Njoo hayo ndugu zangu, niko na hapa sina, lakini serikali ime win au imeganye. Vita vimekwisha muda mrefu. Niliwaambia Marekani inavyoingilia kati, alafu inamshikilia mkongomani na mtia kwenye mgongo wake. Rwanda umepotea.